Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukirimia upendo, amani, afya, hatimaye tumeweza kuiona siku ya leo na kufanyika kwa siku ya baraka katika siku nyingi ambazo Mungu ametupatia. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo alilotutendea, na unafika wakati unakosa maneno ya kusema kwa wema, uaminifu wake na mapenzi yake kwa taifa letu na kwa amani yetu. Mheshimiwa Rais, TFF, naomba uniruhusu nianze kwa shukrani. Naomba niwashukuru sana wapenzi, wakereketwa, mashabiki na wadau wote wa michezo nchi nzima ambao walitenga muda wao, mali zao na wakatumia vipaji vyao na imani walizokuwa nazo katika dua na sala na kuhakikisha Taifa Stars inaibuka kidedea. Ndugu zangu na Mheshimiwa Rais wa TFF, sisi wajumbe wa kamati ulitupa jukumu la kukusaidia, na kamati hiyo uliteua watu 14, na leo hapa tuko watu 7, lakini wengine wako kwenye majukumu mengine, na ulitupa kazi na jina linaloitwa Kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde. Na wakati unatupa hiyo kazi, tulikuwa na changamoto kubwa mbili. Moja ni mechi yetu ya mwisho, lakini na pili inategemea pia hata ushindi na mechi ya taifa jingine kati ya Lesotho pamoja na ndugu zetu Cape Verde. Ni wakati mgumu sana ambao ulitupatia kiongozi wetu. Ilibidi tufanye kila linalowezekana na kuhakikisha kwamba hatukuangushi wewe mwenyewe uliyetuamini, lakini pia Watanzania waliokuwa na matumaini makubwa na michezo. Mheshimiwa Rais wa TFF, unafahamu ya kwamba kupoteza kwa mechi kati ya Taifa Stars na Lesotho ulidemoralize morali ya Watanzania kupenda mpira na kufanya hata wale waliotoka South Africa na sehemu zingine kwenda kushangilia timu yao kukata tamaa. Kwa hiyo ulitupa kazi katika wakati mgumu. Na mimi wakati unaniambia siku ile ofisini kwangu, nilikuomba, nikasema nakuomba kwenye kamati hiyo unipe watu watatu. Lakini mmoja nilikuomba, nikakuomba nimpate Manara, nikakuomba pia kwenye kamati hiyo nimpate Jerry Muro. Hawa wawili kwa nini nawasema? Niliwataka kwa sababu nilitaka nifanye kazi ya kwanza ya kuirudisha Taifa Stars kuwa ni timu ya Watanzania.